Viongozi wetu wa kisiasa, wa kitaifa waliotuongoza katika nchi hii. Kuna watu wametuongoza katika nchi hii, wamefanya mambo makubwa, wamefanya mambo mazuri, wamefanya mambo ya kupigiwa mfano. Lakini itoshe hao viongozi waliopita ambao nimeamua leo niwazungumze kwa sehemu kubwa kwa sababu ya mchango wao mkubwa kwetu sisi. Lau wasingefanya chochote, lakini itoshe tu hii amani tuliyokuwa nayo, huu utulivu tuliyokuwa nao, hii istiqrar na itmiinani tuliyokuwa nayo ni kitu cha kupigiwa mfano. Lau wangekuwa hawana yoyote walioyafanya viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wetu wa kitaifa, wa kinchi, lakini walipambana tu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapendana, hilo ni jambo kubwa. Watanzania hawabaguani, hilo ni jambo zito. Kuna viongozi ndugu zangu waliongoza Tanzania hii, wakawaongoza Watanzania, wakafanya mambo makubwa. Hawa waombewe Mungu. Uungwana unasema hawa kama hatuwezi kuwaombea Mungu, basi tuwataje vizuri, tusiwalipe matusi. Hivi hii kazi iliyofanywa ya daraja la Kigamboni ni jambo dogo ndugu zangu? Hivi huyu aliyeleta fikra na akalisimamia jambo la Kigamboni na akapambana mpaka Kigamboni ikawa na daraja, mbona ni jambo kubwa? Lakini si daraja la Kigamboni tu, huyu aliyepambana akatengeneza daraja la Kilombero, akatengeneza daraja la Umoja Ruvu, akaweza kuunganisha nchi mbili, Tanzania na Msumbiji, daraja la Malagarasi Kigoma. Mbona haya ni mambo makubwa? Sasa waliotufanyia haya kiutanzania, kiuafrika, wanalipwa matusi au wanaombewa Mungu? Mbona miundombinu mizuri wameweza kuifanya? Si hivyo tu, nchi hii kuna viongozi walitawala wakaiunganisha kwa barabara za lami. Leo hii unao uwezo wa kutembea kwenda mkoa wowote kwa barabara safi na salama. Hawa jazaa yao ni kutukanwa na kutengenezwa vibonzo na kuandikwa vibaya. Ndio hivyo malezi ya Uislamu, ndio hivyo malezi ya Ukristo, ndio hivyo malezi ya Uyahudi, ndio hivyo malezi ya dini za kimila, ndio hivyo malezi ya mila za Watanzania, kwamba anayewafanyia wema huyo malipo yake ni kutukanwa. Nchi hii ilikuwa kusafiri kutoka hapa hapa pwani, kutoka Miono mpaka hapa unachukua siku mbili. Leo hii kwa sababu ya miundombinu mizuri, kutoka Miono mpaka hapa ni kwa madakika. Lakini tulikuwa tukisafiri sisi kutoka Tanga mpaka hapa siku nzima, usiku mzima, na wakati mwingine zaidi ya siku moja. Leo tunasafiri kwa masaa. Kuna viongozi ndugu zangu waliongoza Tanzania hii, wakawaongoza Watanzania, wakafanya mambo makubwa. Hawa waombewe Mungu. Uungwana unasema hawa kama hatuwezi kuwaombea Mungu, basi tuwataje vizuri, tusiwalipe matusi. Man ata ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayewatendeeni mambo mazuri mlipeni. Kama hamna cha kumlipa basi msimtukane, muombeeni kheri, muombeeni taufiki. Nilikuwa nikisafiri nchi za wenzangu huko, kiona airport yangu najisikia vibaya, lakini wakapita viongozi wa nchi hii wakaona kwa nini tusiwe na terminal na sisi na uwanja wa kisasa. Ukapatikana uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport Terminal. Haina tofauti na uwanja wa Dubai kwenye terminal ya Mwalimu Nyerere. Sikwambii viwanja vya denge vingine, sijui Kigoma Airport, sijui Tabora Airport na wapi na wapi. Hivi hawa malipo yenu wa Tanzania ni kuwatukana waliofanyia haya? Qur'ani inasema wala tansawul fadla bainakum, mema mliofanyiana msije mkayasahau. Mema mliofanyiana yakumbukeni. Haya, hao tunaowatukana Africa inajifaharisha nao na kuwapa zawadi, tuzo ya kwamba huyu ni nyota wa demokrasia Africa. Lakini hao hao tunaowatukana, ulimwengu na Africa vile vile imewapa zawadi kwamba ni watu wakubwa wenye mchango mkubwa zaidi wa kimaendeleo barani Africa, na ulimwengu umewapa tuzo kwa mchango huo. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu, lakini wananchi wenzangu, mambo mawili yanatuongoza. Kwanza, dini zetu zinatuongoza kuwazungumza vizuri wanaotufanyia wema na kutokusahau mazuri waliotufanyia. Dini zetu ndivyo zinavyotuelekeza, iwe ni Uislamu iwe ni Ukristo. Lakini vile vile mila zetu za Kitanzania Tunapomaliza kula tunatoa shukurani, asante mama, asante baba. Shukurani hizo tuzitoe hata kwa wale wanaotufanyia mema, na wala tusiwalipe matusi, na wala tusiwalipe mambo ambayo ni kinyume na utu na Utanzania na uwanadamu na udini. Bismillah.